Habari, naitwa Emily Michael Melaki au ukiweza niita Emico Man of Inspiring. Naendelea kukaribisha katika channel hii maridhawa kabisa ya Emico Man of Inspiring. Tuendelee kuelimishana na kufundishana kwa pamoja. Kama huja subscribe, ni kuombe subscribe ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vinavyorekodiwa na kurushwa na Emico Man of Inspiring kupitia YouTube channel. Leo nataka kusema na wewe kuhusu mada inayosema nguvu ya fikra chanya katika kufanya maamuzi. Nguvu ya fikra chanya katika kufanya maamuzi. Kwa nini ni muhimu kujifunza mada hii? Ni muhimu kwa sababu kila jambo au kila mtu unaiona amefanikiwa kwenye eneo husika ni mtu ambaye alijifunza kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kuhusu mada hii ya nguvu ya fikra chanya katika kufanya maamuzi. Tayari kuna maneno mengi, lakini tutaangalia maana ya maneno machache ili yaweze kutupa mwelekeo au mwongozo tunapoendelea kujifunza mada hii ya nguvu ya fikra chanya katika kufanya maamuzi. Kuna neno hili la fikra. Nini maana ya fikra? Fikra tunasema fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo. Tunasema fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotegemea msimamo wa kiutekelezaji ndani ya mtu. Fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotegemea msimamo wa kiutekelezaji ndani ya mtu. Na watu wengi duniani ambao wamefanikiwa ni wale wa kwanza walioanza kuimarisha nini? Fikra. Kwa nini? Kwa sababu unapoimarisha fikra unakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Wale ambao walianza kufuatilia channel hii wakati nikiwa naeleza kuhusu mada ilikuwa ikisema maarifa, nilieleza njia za kuongeza maarifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaimarisha fikra zako ili uweze kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi ili uweze kuelekea mafanikio. Lakini kuna neno lingine maamuzi. Nini maana ya maamuzi? Maamuzi tunasema maamuzi ni hali ya kuchagua, ni hali ya kuchagua jambo moja miongoni mwa mambo mengi baada ya kufikiri kwa kina. Tunasema maamuzi ni hali ya kuchagua jambo moja miongoni mwa mambo mengi baada ya kufikiri kwa kina. Huwezi ukasema umefanya maamuzi kama una wazo moja kichwani, lakini tunasema umefanya maamuzi pale kunapokuwa na wazo zaidi ya moja yanayopingana. Kwa mfano na mawazo mawili, ufanye biashara au usifanye. Kwa hiyo hapo kufanya biashara ni wazo la kwanza, la pili usifanye biashara. Kwa hiyo unapochagua kufanya biashara tunasema umefanya maamuzi. Lakini pia hata ukisema ukichagua kutokufanya biashara pia tunasema umefanya maamuzi. Lakini sasa ni maamuzi sahihi au sio maamuzi sahihi, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo ili tuseme umefanya maamuzi ni pale ambapo unachagua jambo moja, yaani unachagua jambo moja lifanyike miongoni mwa mambo mengi baada ya kufikiri kwa kina. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya maamuzi. Na ili uweze kufanya maamuzi sahihi, nimetangulia kusema lazima uanze kuimarisha fikra zako, kwa sababu unapoimarisha fikra zako unakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuimarisha eneo la fikra ili uweze kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Nikupe mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Nikupe mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Jambo la kwanza, hakikisha maamuzi yako yanategemea au yanategemea malengo yako au yanalenga malengo yako au yanatokana na malengo yako. Hakikisha maamuzi unayofanya yanalenga malengo yako. Usiwe nje ya malengo yako husika unapokuwa unafanya maamuzi. Kisha unapokuwa unataka kufanya maamuzi, angalia malengo yako husika yakoje. Usiwe unapenda kutoka sana kwenye malengo yako unapokuwa unafanya maamuzi. Lakini jambo lingine, hakikisha maamuzi yako yanafanyika katika muda. Hakikisha maamuzi yako yanafanyika katika muda. Usiwahi wala usichelewe unapotaka kufanya maamuzi. Usiwahi wala usichelewe unapotaka kufanya maamuzi. Lakini jambo lingine, hakikisha maamuzi yako yanategemea vipaumbele vyako. Hakikisha unapofanya maamuzi, maamuzi yale yanategemea vipaumbele vyako. Hilo litakusaidia. Kwa mfano, lakini pia unaweza kusema vipaumbele ni kuchagua jambo moja litangulie miongoni mwa mambo mengi. Kwa mfano na mambo matatu, ukichagua kati ya hayo matatu moja litangulie, mambo mengine yafuate, tunasema hapo unakuwa unaweka nini vipaumbele. Kwa hakikisha unapofanya maamuzi unazingatia vipaumbele vyako kwamba hili linatangulia litafuata hili. Kwa hiyo hata maamuzi yako hakikisha hayatasababisha malengo yako kutokufikia hatima njema kulingana na vipaumbele ambavyo unakuwa umeviweka. Lakini jambo lingine la kukusaidia, hakikisha unapofanya maamuzi unafanya maamuzi baada ya kufanya tathmini kwamba yale maamuzi ambayo unataka kuyafanya matokeo yake ni yapi, outcomes, impact ya kile ambacho unataka kufanyia maamuzi. Kwa hiyo kwamba nataka kufanya maamuzi haya, unaanza kufikiri na kufanya evaluation juu ya maamuzi hayo, matokeo yake yatakuwa yapi. Kwa hiyo baada ya kuona matokeo yake yatakuwa mazuri, umejitazamisha hivyo, unaweza ukafanya maamuzi kwenye eneo husika. Kwa hiyo lakini pia jambo lingine, hakikisha maamuzi yako yanategemea uwezo wako. Hakikisha unafanya maamuzi kulingana na uwezo wako. Hakikisha unafanya maamuzi kulingana na uwezo wako. Hilo ni jambo muhimu sana. Hilo ni jambo muhimu sana, usisahau. Watu wengi hufanya maamuzi ambayo yako nje na uwezo wao, na hiyo wao linaleta shida sana. Kwa hiyo hakikisha unapofanya maamuzi, maamuzi yako yalingane na uwezo wako. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Lakini mwisho niseme, kabla sijaelekea mwisho, mwisho kwanza nikupe Vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia au ni wakati gani hutakiwi kufanya maamuzi. Ni wakati gani hutakiwi kufanya maamuzi? Usifanye maamuzi unapokuwa umepoteza hali halisi ya maisha yako, au unapokuwa umepoteza matumaini, unapokuwa umepoteza furaha ya kawaida, sio iliyopitiliza, furaha ile ambayo mwanadamu yeyote huwa na furaha ya wastani. Kwa hiyo hakikisha haufanyi maamuzi unapokuwa umepoteza matumaini. Lakini jambo lingine, hakikisha haufanyi maamuzi wakati unapokuwa na mashaka mengi au unapokuwa na hofu kubwa. Lakini jambo lingine, hakikisha hufanyi maamuzi unapokuwa umechanganyikiwa. Tunasema the time of confusion never making decision. The time of confusion no decision making. Hakikisha hufanyi maamuzi unapokuwa umechanganyikiwa. Lakini jambo la mwisho muhimu sana, usifanye maamuzi unapokuwa na furaha kupita kiasi. Usifanye maamuzi unapokuwa na furaha kupita kiasi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na furaha unaweza ukafanya maamuzi wakati mwingine ambayo sio sahihi. Kwa hiyo na maamuzi yale yakatokana na muhemko au ile furaha ambayo unakuwa unayo kwa wakati husika. Na baadaye furaha inapopotea unarudi kwenye hali ya kawaida, unaanza kupata shida sana kushangaa kwa nini umefanya maamuzi hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia mambo hayo unapokuwa unafanya maamuzi. Ni muhimu sana kuzingatia mambo haya unapokuwa unafanya maamuzi. Jifunze kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Na ili uweze kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi, lazima kwanza uanze kuimarisha fikra zako, ndipo unakuwa na uwezo au nguvu kubwa ya kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Mwisho niseme, mtu hawezi kubadili maisha yake kama hakuanza kubadili fikra zake. Mtu hawezi kubadili maisha yake kama hajaanza kubadili fikra zake. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha maisha yako, anza kwanza kubadili fikra zako na mtazamo wako. Asante kufuatilia channel hii ya Emico Man of Inspiring. Tuendelee kuelimishana pamoja. Naitwa Emico Man of Inspiring. Asante kwa kutazama video hii. See me the day after today.